Alright. Na hapa basi ni kwenye mwanzo mwanzo wa sinema. Picha hapa basi Prince of the Sun. Prince of the Sun, title la horror cinema ni picha imeandaliwa hapa basi na watu kama vile Canon Lee, watu kama vile hapa basi Cynthia Rothrock na wengineo. Ala, ni kwenye mwanzo mwanzo basi bila shaka para wa sinema. Cheng Ho Cho utampata pia kwenye sinema huko basi director wa sinema kuna Wilson Chin akituonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa introduction. Na kisha tunakuja kumpata ndiye huyu basi master kwa jina la Kanu na mwingine basi master mwenzake basi kwa jina la Pat. Hawa ni ma master wakuu. Na kisha kuna master mwingine basi bila shaka pale kwa jina la Cheng. Hao ni mamaster wakuu wa lile temple. Temple ni dhehebu ambao watu ambao wanamwamini Buddha wanakujaga kuswari. Yani hii ni kanisa ya wana Buddhism.
And Tom both coming.
Kanu and Ta wakaitwa ndani na Abbot. Mwanzo wacha basi nikueleze ndugu brother mpenzi mtazamaji, na hili jitu ulicheki vizuri zaidi. Kisha ndio basi manzari stani kwenye sinema basi ndio huyo Cynthia Rothrock. Waliweza kuitwa na Abbot. Kanu na Pat waliweza kuitwa hapa basi bila shaka pale na Abbot. Abbot ni mkuu wa temple. Mwanzo mtazamaji, kama venye hapa basi Wakristo wanaamini Yesu Kristo na kuna kuwaga hapa basi na yule hapa basi Pope. Wakristo wanaamini Yesu Kristo na kuna kuwaga na Pope, lakini hawa ni wana Buddhism. Yani wao wanaabudu Buddha kama venye Wakristo basi wanaabudu Mwenyezi Mungu, hawa wanaabudu basi Mungu wao kwa jina la Buddha, na kanisa lao linakuwaga ni Shaolin Temple. Hali kadhalika basi mkuu wa kanisa lao badala aitwe Pope anakuwaga hapa basi ni Abbot. Sasa yeye aliwaita akamwambia ameanza kuona hali ya hatari inakuja basi bila shaka pale kwa ara zenyewe hizi. Yani anaona kuna wasaliti kwa hili temple. Lakini hata hivyo Abbot wakati wake wa kukufa umefika.
Strength now. Master.
Na mtazamaji, kama venye sisi wa Kristo tunaamini atukikufa utaenda mbinguni ukaaga na malaika ukuraga chapo kila siku, hapa basi bila shaka pale wana Buddhism wanaamini wakikufa, ukikufa leo hii uhai wako utaenda basi wewe uwe incarnated, yani utakufa uoze, lakini utazaliwa, uhai wako utaenda uzaliwe kuwa kitu kingine. Unazaliwa kuwa ng'ombe, unazaliwa kuwa sungura, unazaliwa kuwa inzi ama umbu. Kwa hivyo sasa yeye aliwaambia ata incarnate, atazaliwa upya na atakuja akiwa mtoto mdogo, na huyo mtoto mdogo atajulikana kama vile Little Buddha. Mwanzo huyu mzee anadai siku zake za kukufa zimefika, na juu ni kukufa anakufa, ata incarnate, atazaliwa upya na ataingia, uhai wake utaingia kwa mtoto ambaye atajulikana kama vile Little Buddha. Kwa hivyo akaambia basi hawa mamasta wote wawili lazima wamweke yule mtoto ulinzi. Mwanzo huyo mtoto ndiye atakuwa mwokozi wa ulimwengu, juu itakuwa ni spirit ya huyu Abbot imeingia kwa yule mtoto. Hata hivyo wakati wake basi wa kukufa ulifika, na hivi basi ndivyo maabat wanakufaga. Akawaka moto, akawaka moto. Hivi ndivyo ambavyo basi ataweza kudedi. Na kumbe akikufa huwaga anatega mayai, na ile mayai iko na nguvu, iko na nguvu na inafaa kuwekwa hapa watu wao wakiabudu. Kwa hivyo baada ya kukufa na kwenda mbinguni ndivyo awe incarnated, aliwacha ametega mayai. Hii mayai iko na nguvu fulani jueni Abbot. Lakini hii mayai inafaa kubakia mikononi mwa huyu master. Lakini kwenda kuichukua alikuingilia msaliti kwa jina la Ivo Cheng. Ivo Cheng amegeuka na nataka hapa basi bila shaka pale kuwa na nguvu za kishetani shasha. Akamaliza pata. Kisha wakaamua kumvamia Kanu. Woye, kwa lile temple kumechomoka wasaliti. Kwa temple kumechomoka wasaliti. Wanataka kuchukua ile yai. Mwanzo ile yai inakuwaga na nguvu. Maskini wa Mungu. Na kisha baada ya kumvamia, let him go. Wakadanganya wanafunzi wote eti Kanu ameua master na akachukua hapa basi yai na akatoroka.
Comes here. Not only that, he's taken the stone made of bread. So let's go get him. Everyone, let's go.
Ya wanafunzi wote wakafuatwa ati Kanu ndiye hapa basi ameua master, lakini umeona hapa basi yani yule Abbot mwenyewe basi ameenda vizuri kulingana basi na dini na desturi yao, ameenda vizuri. Lakini Cynthia Rothrock aliamua kuchunguza kama yale mambo ni ukweli. Ndipo alikuja akapata hapa basi kuna matone ya damu. Cynthia Rothrock alikuja akachungulia hapa basi akaona kuna matone ya damu huku, akaambia master, najua huwezi ukafanya kitendo kama hicho, na hivyo Cheng sijamwamini kutoka zamani. 5 years later, baada ya miaka 5, Sasa ndiye huyu Canon Lee. Canon Lee amechomoka hapa basi, hapa ni Hong Kong mtazamaji, hapa ni Hong Kong baada ya miaka 5. Sasa Canon Lee anasema yeye amekuja hapa ili aweze kutokelezea. Ina maana gani? Kwa sababu amekaa hapa basi China akuwa maskini sana. Sasa amekuja hapa Hong Kong, hata kama ni kuiba pesa kwa bank ataiba, bora tu atokelezee. Yaani arudi kwao hapa basi akuwa mtu ambaye ako na chapa kidogo hivi. Kumbe yule mtoto kwa jina Retro Buddha aliweza kuzaliwa. Spirit ya Albert ishaingia ndani ya yule mtoto, ishaingia hapa basi ndani ya mtoto fulani na mtoto akazaliwa. Unaona? Na mtoto akazaliwa. Sasa jamaa kaambiwa ujue hapa ni Hong Kong. Unaona? Kwenda kuchungulia akaona mtu anapita kwa senge. Inda. Guy, kweli huku ni Hong Kong. Ado maroboka, watu huku wanapita juu. Huyu kucheki, kucheki, hakuna kitu. Tena Kanoni kucheki, akaona basi elewa sasa ni wale magaidi wanafuata hapa basi Kanu. Wanafuata Kanu yule master, wanafuata master ili wamnyang'anye yule mtoto. Mwanzo anajua yule mtoto ndiye Retro Buddha. Na ndani ya yule mtoto kwa jina Retro Buddha kuna spirit ya nani? Ya Albert. Tena watu wengine wakapita. Hey, guy, huku watu wanakuja kwa wamepepea juu angani. Huyo kucheki hakuna kitu. Bavarai, hii bangi ya Gishagi utawacha. Juu nimekwambia ako Hong Kong na ametoka mainland China. Ni kama utoke Thogonoi ukuja Nairobi. Sasa yeye alikuja akaona hapa watu hakuna kushinda ukipanda. Ai, nimeona venye watu wanapita. Kanoni. Kuja pita na gate akaanguka. Alafu sasa cheki kwenda kuinua mwenzake akapasua shati. Sasa wewe uliniambia umekuja hapa Hong Kong nikusaidie, umeanza kuniletea taabu.
Okay.
Tufanye hivi. Tusipoonana uende utafuta kazi yangu kwa jina la Mei. Na akamwambia pale Mei anakaga. Kumbe ni master kuja kaambia Little Buddha namna gani?
But I can protect you as far as the...
I have to die today. Sasa fanya hivi, this is invisible chip.
They don't want to catch us. They want to kill.
Why kill me?
Hawa watu wanataka kutuua, lakini wewe usijali Little Buddha. Ilwa spirit ya Albert iliingia kwa huyu mtoto. Na huyu mtoto ndiye mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo sasa hapa basi master alifanya magic. Cheki. Master alifanya magic. Cheki, mtoto akaomba awe invisible, akachukua shati au akaona kama ni mtoto. Professor Sakrabari Sancho akafanya kifumba macho. Hawakufika, mtoto wako hapa lakini hawamuoni. Wamefanywa kifumba macho na mtoto akaona. Mtoto akaambiwa wewe nenda upande gari la moshi. Hapa basi bila shaka pale mwanzo hapa ni kudedu. Mtoto akatupa stara kama hiyo. Na hiyo ni shati mtazamaji. Hiyo ni shati. Mtazamaji, hiyo ni shati lakini amefanya black magic. Kifumba macho. We!
This ain't a kid!
Hapa hakuna mtoto.
Hey, you hold it! Huh?
Tunataka Retro Buddha. Nero wanataka Retro Buddha wamuue, ndivyo hapa basi Evo Cheng abakia kuwa na nguvu. Iliwa Evo Cheng already ako na ile hapa basi magic stone, ama kupenda ile mayai ako nayo, mayai yenye ilitagwa na Albert kabla hajakufa, na hiyo inamuongeza nguvu, anakuwa hapa basi na nguvu za kishetani. Sasa wanataka waue mtoto. Mwanzo mtoto ndiye tu anaweza muangamiza mtu kama vile Evo Cheng akuwa na zile nguvu. Lakini naye hapa basi ni kazi yake kumwekea mtu ulinzi. Ni kazi yake kumwekea mtu ulinzi. Hapa basi bila shaka pale huyu Master. Master kwa gari la moshi. Na mtoto amejificha kwa moja kati ya behewa za hili gari la moshi. Na huku sasa ni kitanzi. Master. Master. Walelelelelelelele. Toka. Wala la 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 la. Magaidi wamezidi hapa. Na master anajua hii ni siku yake ya kukufa. Ni kitu ambacho anajua. Wakati wake wa kuishi hapa duniani pia umeisha. Toka. Chunga master, walimchezea kabaya huyu akachomoa hapa basi bila shaka pale nini? Mkuki wenye sumu. Dunga master. Akamdunga tumbo. Master kabla hajaiaga dunia aliambia habari, anza kuita mtoto. Master, where are you? Akaambia mtoto jifiche. Mwanzo hapa basi mimi nimeuawa. Na hapa basi ukifika upande wa Sabra Shakapara wa Center Hong Kong, uweze kutafuta manzi kwa jina la Cindy Rothrock, atakuja kukuwekea ulinzi.
Those men catch you.
Na usikubali hawa watu wakukamate. Hivi ndivyo ambavyo ninauawa. Hivi ndivyo ambavyo ninauawa. Woi!
Nitafanya nini master? Kumbe naye Canon Lee amejificha hapa.
I'm sorry.
We, ni nini? Mimi naitwa Benze.
Sin, and you?
Many others.
Jina lake basi original ni Canon Lee.
Yeah, after all, we gotta share this compartment, and you're...
Yeah, after all hapa basi sisi ni kujificha. Na elewa hapa basi bila shaka pale Canon Lee ametoka mainland China na anakuingilia hapa basi bila shaka pale, anakuingilia hapa basi bila shaka pale upande wa Hong Kong bila idhini yoyote. Anakuingilia upande wa Hong Kong bila hapa basi idhini yoyote. Yani he is an illegal alien. Anaelekea upande wa Hong Kong na hana idhini, hana passport, hana chochote. Yeye amekuja kutafuta hapa basi, anasema ati anataka kutokelezea. Yani kule hapa basi bila shaka pale hapa basi kwa ushago watu hamtambui juu hana pesa. Sasa yeye anataka kutokelezea, anataka yani afike kule watu waone ni mtu ambaye ako na chapa, watu waone basi ni mtu ambaye anatambulika. Yani anataka kutokelezea.
Metal.
Alright, sasa kumbe basi bila shaka pale nao wana polisi walikuja basi kuinspect lile gari moshi.
Oh, no.
Kai kai, megu megu megu. Si umeniambia nisiogope, wewe ni mtu mkubwa. Mtoto akamwambia fanya hivi, jifiche nyuma yangu. Ha, ati nyuma yako? Mtu mkubwa kama mimi nijifiche nyuma yako? Wewe jifiche nyuma yangu, hatutaonekana. Elewa mtoto aliwachua ile magic crystal. Basi mtoto akaanza kuswali kama venye basi ameambiwa. Sasa polisi walikuingilia. Hapana, hapa si nimesikia watu wakiongea. Hai, nimesikia watu wakiongea lakini nikichungulia sioni mtu yoyote. Hakuna mtu ninaona. Hapa hakuna mtu. Okay, sawa. Sasa Canon Lee alishindwa. Ai.
Yes.
We, hawa watu kwa nini hawajatuona? Nimetazama ai, how comes hawa watu hawajatuona? Mtoto akamwambia basi mimi niko na magic. Niko na magic, hawawezi wakatuona. Alright. Huku naye Cynthia ndiye huyu hapa basi bila shaka pale bado anaendelea kuswali. Na elewa tayari hapa basi master amekufia kura upande wa Hong Kong. Na hapa ni upande wa mainland China. Kwa hivyo master alichomoka akamwambia Cynthia lazima uende hapa spirit ya master ilitokea. Ikamwambia Cynthia namna gani? Lazima aende upande wa Hong Kong akasaidia mtoto. Ndio hiyo sasa spirit ya master.
It's destiny. Feel no remorse.
Teacher, why didn't you let me go with you?
I had my reasons. But now you must go. The living Buddha is in grave danger. Bring him back for the ceremony and protect him with your life.
Yes, teacher. I understand.
Beware of Kan Chi. He is using the holy stone bead for his evil purposes. You must locate the living Buddha before it is too late.
I know what to do.
Lazima ukanitafute hapa basi Living Buddha kabla basi bila shaka para Evil Cheng hajampata. Kwenda kuchomoka alipatana Masina. We, hakuna kutoka hapa. Mnaambia nani? Ni nani mnaambia ati hakuna cha kutoka hapa? Mnanijua ni nani mnaambia hakuna cha kutoka hapa? Waitwa Cynthia Rothrock huyo. Yuaitwa Cynthia Rothrock manzi na habara machizo. Ati wanamwambia hakuna cha kuchomoka hapa. Mwanzo ilikuwa wafuasi wengi wa lile temple wamekuwa wafuasi wake basi bila shaka para Evil Cheng. Na Evil Cheng anataka kuwa basi na nguvu za kishetani ili aweze kuconquer the world. Washalala. Walele. Lakini sasa mwenye wanakuja kushika ni mdedri Cynthia Rothrock. Huyu ni waya nani? Waya ya umeme. Ashalala. Cynthia Rothrock shasha. Cynthia Rothrock. Walelelelelelelele. Ay, vamiana basi bila shaka pale na wanafunzi na wale wafuasi wake Evil Cheng. Wafuasi wake Evil Cheng hawataki Cynthia achomoke rais. Juu wanataka kijana wamlete hapa wamuue. Cynthia kisha kuchomoka. Cynthia Rothrock kisha anachomoka kwa tempo. Ala, mwanzo ni mission yake basi ametumwa na yule master akamwekea kijana ulinzi. Huko basi bila shaka para na magaidi ndio wanafuata pata majangili mateke na kutamburuka. Cynthia walala, mtawacha niende kuenda, mtawacha ni ende nani, mtawacha niende, mpende msipende. I have a mission and I gotta accomplish my mission. Wa wote kando, kisha kacheki akaona basi mchongo wa Buddha. Buddha, nisaidie na unisamehe kwa kupiga hao watu. Yani wao wanaombaga michongo ambao wanaita hapa basi Buddha. Alright. Sasa Evil Cheng alikuja kuletewa habari Hivyo Cheng alikuja kuletewa habari kwamba na kuwa eti Cynthia amechomoka. Wakati alifahamisha hivyo, aliwaambia nendeni Hong Kong, elewa hapa ni mainland China. Kwa hivyo aliwaambia waende Hong Kong mbio mbio.
The four numbers to go to Hong Kong immediately. Hurry!
Go to Hong Kong immediately. Hello. Huko basi nano nini hapa basi Garamoshi ni wakati nafika upande wa hapa basi wa Hong Kong. Sasa cheki hapa basi bila shaka para naye jamaa wetu Canon Lee. Kijana alimuuliza sasa, hii machungwa yote umekula unajua ni ya wenyewe?
The oranges you're eating belong to somebody else. They're not
Ya, uliingia kwa hili gari la moshi hapa basi kwa wizi. Machungwa yenye iko hapa unaikula kwa wizi. Lazima utalipa.
Now, here I
Kamwambia usijali, sasa lazima tukule. Punde si punde, fu ndiye huyu basi alimwambia. Manzi already tumefika Hong Kong. Sasa chekwenda kuchomoka karusha fu. Kurusha fu, fu akaanguka.
We could have waited. It's our turn now.
Na wao wakaruka. Ila Magic Crystal ikaanguka. Na hiyo ndio inafanya wawe invisible. Sasa wacha wafike upande wa Hong Kong. Nelewa jamaa wetu hajai kuja Hong Kong, akaona polisi. Kaambia kijana, unajua namna gani? Sasa juu kuna polisi, lazima tujifanye invisible. Kijana akamwambia usijali, polisi hawatatuona. Tutakuwa hapa lakini hawatatuona. Bash. Okay, juu mimi sitaki kukamatwa na polisi. Sasa nikae nyuma yako tena wasituone. Ni kama tu kawaida venye tulifanya kwa gari la moshi. Naelewa sasa chenye kinafanya wawe invisible ni Magic Crystal, na Magic Crystal ilipotea. Sasa jamaa alikuja akajificha. Wacha sasa polisi wanawaona. Sisi hatuonekani, sisi hatuonekani, sisi hatuonekani.
Can't see.
Hatuonekani na polisi, sisi hatuonekani. Wewe ni mimi unaongelesha? Unasema kitu gani? Hatuwezi ongea na mtoto?
How come you see us?
Kwa nini mnatuona na sisi hatuonekani? Polisi wakanastani huyu ni mtoto. Sio ati kitu gani tunasema, hebu toa kitambulisho. Mimi ni mtoto, sina kitambulisho.
Must
Si ndio, huyu ni mtoto, hawezi kuwa na kitambulisho.
die.
Sio huyu naambia ni wewe. Mimi. Mnataka kitambulisho. Gonga wana polisi na akatoroka. Abandi, hebu amka, toa bunduki, toa bunduki haraka haraka. Hawa watu hata sasa hawatatoa kitu kidogo, watatoa kitu yote. Badala ya kutoa kitu kidogo watatoa kitu yote.
I would never.
Sasa jamaa wetu ameboeka, juu ameona zile nguvu kijana alikuwa nazo za invisible zimeisha. Lakini kijana alimwambia niliangusha hapa basi maji Kristo, kwa hivyo siwezi nikakusaidia. Sasa juu ya kukula yale machungwa alianza kuhisi kuhara, kuendesha yani. Anahisi kuendesha yani kuhara. Kuharo. Sasa alishindwa atafanya namna gani? Na hapa basi jamaa mwenye alikuwa anamleta Hong Kong ni jamaa kwa jina la Fu. Na sasa Fu hapa basi alimrusha Fu, Fu akaanguka vibaya. Unaona? Na Fu alikuwa amemwambia akifika upande wa Hong Kong akuja kutafuta hapa basi manzi fulani kwa jina la nani? Manzi fulani hapa basi kwa jina la Mei. Kwa hivyo walikuja kutafuta basi Mei kwake. Wololo yai. Mwanzo Mei ni kazini yake Fu. Mei ni kazini yake Fu. We, unajua Mei?
No, she can't be.
Wakaambiwa Mei died.
Can you tell me about your neighbor when you are, please?
Get down here!
Well, can I use your toilet then? I'm really desperate.
Falcon!
Oh, broken.
Na jamaa yetu anataka kukunia. Akiuliza ati pahali ya kukunia anaambiwa choo imeharibika.
Me too.
Oi, sasa nitafanya namna gani oi? Ndio huyu Monk, muulize. Sasa akaambia Monk, mimi ni kazi ya Mei.
It's in that apartment over there. Oh, sure. You can find her working at the kindergarten across the road. She works there. And who are you then? A relative. Oh, you are?
Eh? Wewe ni wao. Si huyo mwanamke kwani ni shetani namna gani? Alinidanganya ati hana watu wao. Nikamkopesha 8,000.
Sure.
Akaniambia ati hana mtu hata wao hata mmoja. Na wewe ni kazi yake. Wacha nitakuja kuchukua hizo pesa zangu. Huyo mwanamke ataona. We, kwani Mei ni mtu wa aina gani? Wacha ati ni mtu wa aina gani? Wewe ulikula machungwa ya wenyewe sasa unasikia kuendesha.
You remember this?
Kumbe Mei anafanya kazi hapa akiwa mwalimu. Na si yeye huyu. Mei anafanya kazi ara zenye hizi akiwa mwalimu. Na watoto wanamuonaga wanastuka, ndiye huyo. Rrr. Hii ni namba gani? Umeshindwa kujua ni namba gani, nilikuuliza kitambo. Na umeshindwa kujua hiyo ni namba gani. Unafaa nikikuuliza hivi ushajibu hata kabla sijakuuliza. Ni kwa nini we? Kwa nini unachukia watoto? Akadai siachukii watoto. Na wachukia kabisa.
Heads. The only reason that I work here is because the pay is good.
Na sikai hapa ati kwa sababu ati napenda kusomesha. Nakaaga hapa kwa sababu hapa basi nahitaji chapaa. Na Mei ako na madeni ya watu wengi. Sasa kijana kumbe alikuja kujua pale ambapo Mei anafunzaga. Cheki kiboko ya kutandika wanafunzi na ni wanafunzi wa kindergarten. Sasa akaacha kuwafunza, wakaanza kucheza kadi na watoto. Naona? Wakaanza kucheza kadi.
Imagine wanacheza kadi na watoto. 1, 2, 3, bas namba 3 nilipe. Lakini mwalimu mwenzake akamwambia hapana, huyu mtoto miguu yake iko hapa basi katikati. Kwa hivyo ni 3.5. Mimi ndiye nimeshinda, nipatie. Bana wewe mtoto mjinga namna gani? Kwa nini unakaa hapo? Mimi nakaaga hivyo. Juu nikishikanisha miguu na nyabaga. We leta pesa kwanza. Sasa inasikia kunyaba, ninaweza nipigwa kofi. Welelelelele. Sasa Little Buddha alikasirika. Little Buddha alichukua hapa basi mkate. Patwa moja. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Ni nani? Ha, mimi ndiye ambaye nimekugoga. Mimi ukiona nikiwa katoto kadogo hivi usinidharau. Kwa sababu gani uko na tabia baya namna hiyo? Kwa sababu ya kupiga watoto na kucheza kadi. Na kuambia mara moja uweze kuomba msamaha kwa hawa watoto wote. Kwani wewe ni nani? Ha, nakwambia uombe msamaha kwa hawa watoto wote, kwa sababu kama hautaomba msamaha nitaambia headmaster
And you fire you.
na utafutwa kazi. Unanijua vizuri. Kumbe wakati huo naye headmaster ako hapa hapa, basi anakuja kuleta wazazi waone watoto wao. Sasa Little Buddha alimwanza yule mama May. Alimwanza May. Miss. Nataka kugonga mtoto, gongwa moja. Oka. Kuja tuende sheshe. Hii shule ni ile shule mzuri kabisa, wakati wote wanafunzi ni kusoma. Hata sasa ingieni muone venye watoto wanasoma. Kuingia wala la la la, watoto na walimu wanapigana. Ino ni shule ya torero hii. Hii ndio ile shule. Wewe kitu gani? Ilikuwa ni PE. PE na ni masaa ya kusoma English. Hata timetable inaonyeshana ni English, alafu ifuata hesabu.
Oh, now I
Oh, kwa hivyo tunalipa school fees, watoto wanakuja kucheza. Huyu ndio mwalimu ambaye alileta acheze na watoto.
have to
Ha? Hii ni shule aina gani? Tunatoa watoto wetu na tunakustaki.
oh, no.
Hakuna haja. Huyu mwalimu ndiye mbaya na nitamfuta kazi saa hii saa hii.
Fire if you want.
What?
What? You are fired, you teacher from hell.
Enough of you. You've got a gambling problem and you beat the children. Enough is enough. I've even had loan sharks coming here looking for you and threatening me. You're a hell of a teacher, you know. I mean, you're a teacher from hell.
You are a teacher from hell and you are fired. May alifutwa kazi. Nani amefanya afutwe kazi? Little Buddha. Na Little Buddha wamekuja kutafuta May wakakae kwake. Alafu watoto nao ndio, umetuchapa siku mingi sana. Na sasa umefutwa kazi, wewe sio mwalimu. Alitandikwa na wanafunzi wa kindergarten. Watoto wa nursery walimchapa sana.
Wow.
Just come in now.
We, ingia ndani. Guy. Kwani umevaa nguo za mwanamke? Haya, na niguo we na bogoro. Venye uko na uchuara wala yai. Au sijali, hizi ni nguo za mtu nimevalia, sasa nitafanya nini? Unajua mimi nilisikia kukunia sana. Sasa nikatoa nguo zangu zote, nikazikunia. Nikakunia nguo zangu zote, alafu nikaenda nikazitupa.
You shut.
Guy, sasa alafu sasa wacha aondoke. Naelewa hii nyumba ni ya nani? Hapa ni kwake May. Na Little Buddha ameharibia May job. Ndio huyu amekuja. Sio yeye, ni picha.
What's this doing?
Huyu ni nani? Huyu ndiye May, ndiye mwenye hapa. Guy! Woye, sisi tumeisha. Right on time, May akakuingilia. Hako katoto akini kikashika na kamefanya nifutwe kazi. Katakuja kujua mimi ni Yaani umefanya nifutwe kazi na uko hapa kwangu. Olala yaye. Alimwanza sasa. Kidogo hivi. Jamaa wetu akaingia. Inda, fanya kamiago ku. Wacha May aone sasa kuna mtu amevaa hapa basi baika yake na blouse yake.
Well, your cousin Fu said.
Ya, kazini yako fundi alinituma. Usiwahi niambie mambo ya Fu, sitaki kuona Fu na sitaki marafiki wake, analeteaga marafiki kila siku, toka uende.
Fu asked me to wait.
Fu aliniambia nimngojee hapa kwako. Sitaki kujua na kuambia utoke uwe. Ha?
Me.
Wacha aone kwanza amevaa. Guy, na umevaa baika yangu. Hata adawe. Baka adawe umevaa suruali yangu ndio nitafuta. Unavaa suruali yangu unavaa. Ha? Na ulipitia wapi ukikuja? Wacha niko. Oi, alivunja dirisha akiingia huku. Guy, ulivunja dirisha yangu ndio ingie kwangu. Siku anafungua nilivunja dirisha. Sasa manza akajama akajua wewe ukavunja toka mwende.
No, we gotta wait for Fu, right?
Lazima tugojee Fu hapa, hatuna pahali pa kwenda.
This is my
Hapa ni kwangu. Sasa cheki, anajigonga kifua mpaka anaumia.
but you break in and enter, and he made me lose my job as well, and now you want to...
Ya, huyu alifanya nifutwe kazi na umevunja nyumba yangu. Hapa hamwezi kaa, lazima muende. Ah, wewe ni uranuka kanu, unanuka mdomo, nyamaza.
Teacher.
Mimi tuliambiwa tukae hapa nafuu, kwa hivyo lazima tutakaa hapa.
I wouldn't put you...
Mimi sitaki kujua, nawaambia hapa ni kwangu mimi. Tumefanya nijigoge nihisi uchungu.
I want
Kwanza wacha aulize dogi yake iko wapi.
loyal too. I'm better than a guy.
Ya, usijali tutakaa hapa tu mpaka kazini yako akuje.
Oh.
Hapa kwangu hamwezi kaa. Lazima mtoke muende. Hapa kwangu hamutakaa. Na iko wapi Chichi?
Gigi?
Kadogi kangu kako wapi? Iko wapi dogi yangu? Iko kwa cotton. Niliweka kwa cotton juu inatusumbua. Kwa cotton hapa hakuna cotton. Iko wapi? Ndio ile kwa ile cotton iko hapa. Cotton. Hapa hakuna cotton. Ile cotton. Iliwa jamani Fara ametoka ushago. Anaita microwave cotton. Guy, unaweka dogi yangu kwa microwave you. Hiyo ni microwave.
You almost killed my dog, so I want you out of here now!
Don't be like that. Look, we...
Lazima kumbe Umanza ako na deni ya watu wengi sana. Ako na madeni za watu wengi sana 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 tena zaidi. Sasa aliwaambia hawa tokeni muende. Hapa kwangu hamwezi mkakaa. Kufungua mlango. Deni yetu, deni yetu. Shalala.
What am I gonna do?
Kaza atafanya namna gani? Okay. We, Maudon Maragera leo mambo sio baya sana. Okay, kulingana na venye uko na madeni ya watu wengi, sisi hatuwezi kusaidia. Wacha tu tuende. Samantha akaona hakika mtu tu anaweza msaidia ni Canon Lee. Kwa hivyo alichora plan. Sasa badala ya kuwafukuza aliwakaribisha.
Don't go!
Ah, wageni waheshimiwa, kaeni chini. Ah, wewe kaa chini, tunakaribishwa. Nyinyi mnajua ni marafiki wetu, mnaweza kaa hapa. Sasa waka make deal wamsaidie na yeye hapa basi atawapatia pahali ya kukaa. Wasema umekamu, ndio leo ndio tunalipwa deni yetu. Mimi nilifika hapa mbele, nimepiga huu karibu ni uwe. Kujeni muone.
I don't
Cheki ndiye huyo hapa basi, Karaja Gwale. Karaja Gwale ndiye huyo. Haya. Hai, na huyu mtu amepigwa sana. Niko karibu kuuawa, mimi nimepigwa. Wacha hivyo, wacha hivyo. Nakwambia leo nikukuua nitakuua. Si nimekupiga tumbo mpaka nikasikia mbavu zimevunjika vunjika.
He's mainland.
Ai, enyewe huyu jamaa pengine amempiga sana. Nijitagwa Karaja Gwale, mimi ni Karaja Gwale. Na kumbe jamaa anajikojolea je uoga. Anaona kama wanaume watampiga. Na huyu jamaa anaitisha pesa na amejikojolea.
I need money.
Sasa nakwambia sina pesa. Umenipiga unataka kuniua. Unataka nifanye nini? Kama sina pesa ya kukulipa wewe, hawa nitawalipa na nini? Sitaki kujua. Nataka kukuua. We, nigonge, nigonge, nigonge ndio hawa watoroke. Nigonge ndio hawa watu watoroke. Sasa badala maanza mgonge kiprani, anamgonga cha kabisa.
Wow, she's beating him up for real this time!
Maanza anampiga cha kabisa.
Won't you fight back?
Na sasa leo wanafanya hivi ili wale wengine waogope. Maskini anapigwa cha kabisa, cheki. Na ati ilikuwa prani. Pigwa madondi. Oh, ye kanoni. Manza anampiga cha kabisa kabisa, cheki. Sasa Manza alipiga kanoni mpaka kanoni akakasirika. Cheki, cheki venye kanoni alikasirika. Cheki. Nikiogoi. Nikiogoi. Piga Manza dondi akatokea kwa ile ile dirisha. Alitokea kwa lile lile dirisha.
You killed her!
Umemuua. We, Karaja Gwale, mimi ikifika ni mambo ya mtu amekufa, sitakage mchezo. We, mambo ya polisi sitaki. Sasa watu wakatoroka. Alimsaidia Manza kutokana na wale watu ambao wanadai pesa, lakini venye Manza amegongwa hajawahi gongwa. Sasa hiyo ni kunigonga, unanigonga kama ni kuniua. Ai, hata wewe tuliongea unigonge chanjaro. Wewe unanigonga cha kabisa, ningefanya nini? Unanigonga cha kabisa.
Everything.
Lakini wewe umenigonga zaidi na mimi ni mwanamke.
Well,
Hata mimi ni mwanaume. Ulikuwa unanigonga kabisa. Haya, dirisha ikaregeshwa ikawekwa pale vile vile.
Sorry.
Sasa walipewa pahali pa kukaa, lakini wakaambiwa ile shida iko, chakula hakuna.
The kitchen, the toilet, and that's all. The bedroom is mine, and you're not allowed in here.
tell me
We bana, na chakula manza akatokea upande wa reverse. Haya. Kwani nyumba inakaa kama ya wazimu? Kuna mlango ingine, ndio kuna dirisha mlango.
that room. What?
Na ile nyumba hatuwezi lala. Na sio nyumba, ni wardrobe. Cheki maneno. Manza kufungua, elewa kuna kioo. Kufungua. Haya. Kai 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 kai. Hey! Kuna watu wawili. Kufungua ni kioo. Oh. Wawili wapenda nayo. Nani?
You asshole.
Ah, so mnapendana mpendane na nani?
Don't.
Mnapendana mpendane mpendane na nani aishi?
You mean you're going to cook for us both?
Yes.
Utatupikia. Wakaambiwa hakuna kupikiwa, hakuna chakula nani, ni mnakaa ubao. Usiwahi guza chakula kwa friji yangu.
Can we please help ourselves to some of your water then?
Okay, na maji, hakuna maji, hakuna chakula. Ni nyinyi mnataka tu kukaa hapa na mnakaa hapa juu mmenisaidia. No food, no water, No kulala kwa kitanda. Hamna hata cha kulala kwa kitanda.
You've said enough now, it's his turn.
Come on, sure.
But he knows what I want.
Can I watch TV then?
Let him ask. This is your last question. Please, can I watch the TV? You may.
Yeah, TV unaweza tazama juu haitaisha.
Fit.
Kidogo, sasa tutaishi huku bila chakula. Aya, ina sasa tunatusaidia. Acha wakora watakuja tena utaona.
Two mainland Chinese.
Kumbe basi Fu alikufa. Fu alidedi na Fu ndiye aliwaambiwa mgoje hapa basi kwa kazini yake. Sasa Fu amekufa. Kwa hivyo Fu hata kamu.
Yes.
Guy, Fu amekufa. Sasa Manzi alikuja na hawawezi kukataa kumwambia ati Fu alidedi. Juu kama Fu amekufa ni kumaanisha hawa wataishi hapa forever.
Like mainland criminals. What about you then? How'd you get here?
Na nyinyi mlikuja hapa namna gani?
The train.
Tulikuja na gari la moshi, tulikuja vizuri. Nerwa jamaa wetu ni illegal alien na sasa Fu amededi na Fu tu ndiye angemsaidia. Kumbe basi naye Canon Lee akilala hata akatwe mguu hawezi amuka. Canon Lee anakuwaga design kama hiyo, akilala amelala.
Up now.
Kumbe basi nayo spirit hapa basi ya master ili kuingilia. Spirit ya master ikakuingilia kumwambia hapa basi kijana lazima imfunze namna ya kusurvive. Mwanzo maisha ni ngumu.
Other people's minds.
Read other people's minds?
Yes, mind reading.
Na ataanza kufunzwa basi namna ya kusoma akili za watu, akili za wanyama, akili za chochote. Yani atafunzwa namna ya kusoma akili za watu.
Important to you now.
Right?
Now I'll tell you the secret.
It's late. What are you doing up? Watching TV?
Nina watch TV ai. Kamwambia si station imefungwa, unawezaje kuwa una watch TV?
But
Kijana akamwambia mimi ni TV nina watch.
Crap on like this.
Naoni nani kwani mnaongea na mtu ako kwa TV? Sasa master akakasirika akamwambia manze shut up.
Why are you so weird?
Unawezaje kaa huyu mtu mlikuja na yeye ni kama saitani, hana pesa, hana ene. Mwingine naye huyu unaniambia ati ni master wako. Master wako anaongea kwa TV mnasikizana na yeye. Eh? Hii sasa huyu ni mtu wa aina gani? Hebu angalia zile mavazi amevalia, eh?
Shut
Kipindi gani huyu unata we?
are you finished?
Unyamaze uende ukalale.
to bed.
Siwezi nyamaza niende nikalale. Kwa kai. Wewe mtu uko kwa TV umeniongeresha. Si ndio nakwambia uende ukalale. Guy woi ghost, ghost woi kumekuja ghost woi guy woi guy woi kumekuja ghost. Huyu akilala amelala hawezi amuka. Amuka nisaidie woi kumekuja ghost woi woi mwanaume amuka. Woi watu. Woi. Woi. Master akachukua kiatu akazima mdomo. Akazima mdomo lakini alichomoa tena. Wai! Wai! Gazeti kakunjwa inda kwa mdomo. Akang'ang'ana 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 akaichomoa kwa mdomo. Sasa master aliita nyuki. Nerua nyuki hazitakagi kelele. Nyuki hazitakagi kelele. Aliita nyuki ndizo hizo. Nyuki hazitakagi kelele. Okay, shh, ndakira. Nimenyamaza. Okay, pole nyuki. Pole, pole nyuki. Elewa nyuki ukipiga makelele zinakuvamia. Sasa yeye alinyamaza. Pole nyuki. Rrr, nyuki zinamfuata. Elewa master ni spirit, anaweza fanya chochote kile. Manza akajificha kwenda kuchungulia. Ndizo hizo nyuki tena. Wololo kwenda. Ndizo hizo nyuki tena. Kwa hivyo ilibidi sasa alale na nyamaze. Wakati alilala na akanyamaza, sasa master alipata nafasi mzuri ya kufunza kijana namna ya kusoma akili za watu. Huyu mtoto ndani yake kuna spirit ya original Albert. Lakini sasa yeye anajulikana kama vile Little Buddha, ndiye mwokozi wa ulimwengu kutokana basi na utawala mbaya wa Ivo Cheng. Ivo Cheng basi naye ndiye huyu, wafuasi wake walikuja kumwabudu.
Natural power, come unto us now. Let us control you for our own means, both good and evil.
Ya wanaomba wapewe nguvu za kufanya vibaya na kufanya vizuri. Ndipo basi walitumwa kwenye mission. Wakaambiwa basi lazima waweze kumwangamiza hapa basi bila shaka para Cynthia Rothrock na waweze kuleta Little Buddha.
The stronger the child grows.
Juu venye ambavyo huyu mtoto anakuwa mkubwa ndivyo ambavyo basi nguvu zake zinaendelea basi kuenea.
Soon.
Na lazima aangamizwe ili Ivo Cheng aweze kuwa na nguvu. Okay, usi utanigawia nguvu kidogo. Master, ukikuwa na nguvu mingi utanigawia kidogo. Waliambiwa hapana, mishoni ni kuua Cynthia na kuleta huyo kijana ili Ivo Cheng awe na nguvu na aweze kuongoza ulimwengu.
Don't worry about her.
Usijali, najua mimi utanigawia kidogo. Nani? Sogu. Unagawiwa nguvu gaiwe na nani? Nimfanye venye ambavyo ninawaambia mara moja. Mtafute Little Buddha na mumlete hapa mara moja.
That's enough. Until the boy is found, she is not to be harmed. You understand?
Sasa kumbe kijana basi ni wakati anaongea, leo alipewa akili za kusoma akili za watu na wanyama. Sasa anaongea na kale kandege kanyoni.
Bird, he's been telling me about his life. His dad died and his mum found another.
Ya, haka kanyoni baba yake na mama yake walidedi, kaliwachwa kakuwa hakana chakula.
What now?
Sasa yeye anaongea na kanyoni. Imagine. Ha, unawezaje ongea na kanyoni? Akamwambia wacha kuongea hapa sina ndege. Ha, akasoma akili za dogi. Akamwambia unajua nini? Hata chichi ananiambia hakupendi.
Really, really horrible breath, okay?
Na anakuchukia juu ya mdomo yako venye nanukaga. Ai, unajifanya aje ati unajua mambo yote? Sasa wacha naye kanonia kuja akikula msosi.
I told
We, tena nikwambia usiwahi kula kitu hapa. Kwa nini unakula? Mwanza akafungua fridge akaona hakuna kitu kimechomolewa. Uliniambia nisiwahi toa chakula kwa fridge ama kwa kitchen. Hii sijatoa huko, nimetoa pale nje.
What is it?
Hii ni chakula ya mkebe. Sikutoa chakula hapa, ha? Na sikutoa kwa kitchen. Hii chakula nimetoa huko nje. Akaambiwa hii ni chakula ya umbwa.
you for Gigi, not so-called dog meat.
Yeah, hii ni chakula ya umbwa. Ati chakula ya umbwa. Ai. Na ni kwa nini naonja vizuri? Hii chakula ni ya mtu juu, ebu onja usikie.
Not about
Sasa Kanoni anakula chakula ya umbwa, anasema ai, hata kama ni ya umbwa inaonja vizuri. Amejiweka chakula. Ulitunyuma chakula, tutakula hii ya umbwa. Oh, naye mwanza akashindwa sasa. Kazi alifutwa. Atalipa madeni na nini? Na nyumba atalipa na nini?
Two. Severance pay. I can go and do some gambling. Yeah.
Akaona tule tupesa tudogo ako nato. Akafanya gambling. Kijana naye kuna kitu fulani, kuna chombo fulani waga anachora siku nenda siku rudi.
Money.
Oye, Kanoni naye ndio huyu. Nilitoka manyumbani kura ushago kule kwetu Thogonoi, nikuje Hong Kong, ati ndio nikirudi Thogonoi niweze kutokerezea. Sasa badala nitokerezee na kula chakula ya umbwa. Unaona? Badala atokerezee, badala yani atoke hapa akiwa yani na doo, akiwa na gari, akiwa na pesa, yani mtu ambaye ametokerezea. Badala aende atokerezee hapa basi anaendelea tu kusota. Unaona? Badala aende atokerezee, yeye tu ni kusota. Lakini kijana alimwambia wewe ni mtu ambaye ako na nguvu. Badala ya kula chakula ya umbwa, si unaweza tafuta pesa. Wewe ni mtu ambaye ako na nguvu. Mimi ni mtu ambaye niko na nguvu. Na mimi ni mkubwa. Na nataka kurudi kwetu nitokerezee. Kwa hivyo sasa watu wapigwe geta, watu wapigwe geta.
Oh.
Alienda akachukua nini? Shoka. Anaenda kupiga watu geta.
What are you doing?
Bas, we unaenda wapi? Lazima nirudi kwetu Thogonoi nitokerezee. Weka hapo ninakaa. Akachomoka, cheki maneno. Akakuja kwa bank, ati nataka kuiba pesa. Na kijana amemfuata. Watu wote walale na mtoe pesa. Akapata already kuna wezi wa bunduki wanafanya wizi. Oh yeah, hata weka huko kamwizi kadogo.
Fill it up now.
Naelewa kijana wetu alipewa nguvu na master za kusoma akili za watu. Alipewa nguvu na master za kusoma akili za watu. Cheki maneno. Ana nguvu za kusoma akili za watu. Kijana wetu Little Buddha. Kuja wetu naomba unawezaje kuja kuiba hapa basi na shoka. Alafu kuwa peke yako. Kumbe kijana alisoma akili za hawa wezi. Akajua hawa watu hizi bunduki ni bandia. Alisoma akili za hawa watu na akagundua kwamba na kweti hizi hapa basi hizi bunduki zenye wanatumia ni bandia.
Because these guns aren't real.
No, I don't think so. I was in the army once, and these guns are real.
I'm telling you, they're using toy guns.
Ya, hizi bunduki basi ni toy guns. Watu msiogope, hizi bunduki hata hazina marisasi ni toy. Mimi najua hizi bunduki hazina kitu. Wewe, hii bunduki si unaona hii ni chuma. Pigwa kofi moja. Mnanigonga juu mnajua ni ukweli hizo bunduki ni bandia. Haya, na ni kweli ni bandia juu. Hawajatadha mtu bas, Kanoni alianza. Kanoni alianza shasha. Akaweka vidole kwa bunduki. Baadaye ashike bunduki aliweka vidole. Sasa vidole zikakwama. Walele yai. Kanoni pato moja anawagonga na zile mabunduki shasha. Toka ni jitu lenye nguvu hata kama hajui taekwondo, lakini ni jitu lenye nguvu. Sasa ikawa basi kila mtu alipata nafasi ya kutoroka. Cheki maneno, kila mtu alipata nafasi ya kutoroka basi, na hapa basi kila mtu akatamburuka. Sasa wacha akuja kung'ang'ana kutoa hapa basi kidore vidole zake kwa ile bunduki. Cheki maneno shisha. Kijana badala amvurute anavuruta sikio. Cheki. Hai. Hiyo ni kunisaidia kweli. Unavuruta sikio badala uvuruta bunduki, lakini hapa basi bunduki imekwama. Kumbe magaidi walikuja wakaweka zawadi ya $50,000 US dollars.
$2,000 for me?
$50,000.
Kwa mwenye atapata huyu mtoto. Irwa magaidi wako na haja sana basi na huyu mtoto. Sasa kijana aling'oa ile karatasi, akasahau makaratasi ziko kila pahali.
Not believe it. I just lost every single dollar that I...
Mei na yeye kwenda kufanya gambling akasota. Wikiti huo huo magaidi.
Huh?
Wasegojeni pesa zenyu nitawalipa. Utatulipa. Uwa mtu. Uwa mtu. Ni nini? Muue mtu hayae. Welele yaye. Ukiti huo huo hapa basi bila shaka pale naye walikuja wakapatana na jamaa yetu Canon Lee. Huko Manza amepelekwa mbio mbio na majangili shisha. Manza amepelekwa mbio mbio na magaidi. Pesa zetu tatupa. We, Manza kaona bunduki. Kuona bunduki. Hapa basi na ilikuwa imekwamia kwa vidore. Kwanza wacha kwanza aone ako na damu. Wai, gai woi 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 nimemwaga damu oye. Woi ninavunja damu kwa mapua woi woi woi. Uwa yeye mara moja. Mara moja auawe. Uwa yeye. Woi woi vidole zangu. Ai, mnene unataka kukufa? Uwa yeye. Ay, manze, bang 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 haina chochote. Oi. Kanoni alikuingilia. Akaamua kumsaidia Manze. Cheki. Sasa kijana alichukua Manze akamwambia tu hepe. We, alafu uwalipe ni pesa zao wanataka, uwalipe tafadhali. Atawalipa na nini? Na hana do. Atawalipa na nini na hana do? Kanoni maisha yake taabuni. Kanoni maisha yake taabani. Welelelelelelele. Kanoni maisha yake iko taabani. Kanoni. Kanoni. Wikiti huo huo arkuingilia sasa Cynthia Rothrock cheki manina Santa. Muraika Moiro.
Hey, you!
Cynthia Rothrock. We Eda. Tiniende. Muachane na huyo beshti. Haya, nitakuwekea tutakupiga vita wewe. Lakini wanapiga wanapiga nani? Waya. Waya. Huyo ni mubaya. Cynthia Rothrock ni waya. Waya. Mshana kwenda waya ya umeme. Washalala. Waya ya umeme nani? Yuaitwa Cynthia Rothrock. Hawa nao waliamua kumtambalizia Manzi. Ako na deni yao na hawalipagi. Ako na deni na hawalipagi. Akajaribu kuambia woye, msiniue hakika, tafadhali msiniue. Ake sasa hatutaki pesa, tunataka tu kukudunga. Wacha tukutoe macho. Woye aki msinitoe macho, toeni saidongi. Hatutaki saidongi. Kidogo hivi huyu aligonga kijana. Kijana akaumia mkono. Kumia mkono na yeye ni Retro Buddha akakasirika. Hakika mimi siamini mifereji yenye ilikuwaga hapa ilitoa moshi badala ya maji. Ni kukasirika tu, ni Retro Buddha mifereji ikatoa moshi ndani ya maji. Mifereji ikatoa moshi ndani ya maji kuwavamia wale magaidi kwa kuguza huyu kijana. He is the chosen one. Ni mteule wa Buddha huyu, na ndani yake kuna spirit ya Abat. Sasa kijana alikuja kuulizwa hapa basi, ni nini hichi ambacho huwaga unachora kila kitu kila siku yani? Ni nini hichi ambacho huwaga unachora basi kila siku? Lakini kijana akadai hapa basi bila shaka pale yeye hata yeye hajui.
Hey, you sure it doesn't hurt too much?
Kuna hakika haina uchungu, haina uchungu.
I'm sure it won't.
Hai? Na moshi ilitoka wapi kwa mfereji ya maji? Ah, hawezi sikia uchungu, hiyo ni kitu kidogo. Wewe nawe unadhani mtu anaweza sikia uchungu?
Special.
Sasa unaye akajikata. Sasa ni nini hii? Imetoka damu kidogo. Kama mtoto hahisi uchungu, wewe ndio unahisi uchungu. Oh, kwa hivyo sio chungu eh? Okay. Inda. Gai. Kwa nini unanidunga? Si umesema sio chungu? Sio chungu. Umedungwa tu kidogo unalia na mtoto hali. Okay, mimi nimedungwa. Kwa hivyo na nyinyi lazima mdungwe msikie uchungu. Na mimi sasa nimedungwa kwa kufanya makosa gani? Si wewe umenidunga. Okay, wewe umedungwa kwa sababu ya kusema ati huyu hahisi uchungu. Hai, kwa nini unajifanya mjanja hivyo? Unajifanya mjanja hivyo kwa nini?
More unlucky. The way things are going, I'm gonna have to go back to China empty-handed.
Yeah. Sasa ndio hapa basi akaanza walianza kuletana juu. Na hapa kuna dirisha inakuwaka hapa zimevunjwa. Nini? Uliniambia tu. Mimi nataka kurudi kwetu nitokereze. Wewe alikasirika dondi kwa lile lile dirisha tena. Hawajaitengeneza ile dirisha. Kwa lile lile dirisha tena manza akatokea.
Chukua. Na nakwambia dirisha ikifika jioni uwe umetengeneza. Okay, sawa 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 sawa. Manza kaamua kumtime amgonge. Si umeniangusha hata wewe utaanguka. Jamaa kaamua kuinama kuchukua kuinama chukua dirisha hapa basi mchumari. Manza akaanguka. Sorry. Oh yeah. Ile dirisha namuonesha manze maneno. Cynthia Rothrock naye ndio huyu. Lakini Richard anakuwa amemuona Little Buddha, magaidi wanamfuata. Unaona? Ndio hao magaidi wanamfuata. Magaidi wanamfuata manzi wetu Cynthia. Kwa hivyo aliamua kuondoa hapa basi ardhi nyawa hizi. Kijana naye hapa basi ile karatasi ya rificha yenye ambayo inaonesha hapa basi nini? Inaonesha hapa basi kuwa kuna zawadi ya pesa. Ndipo spirit ya master ikakuja ikamwambia sasa nataka kukufunza namna hapa basi venye utaweza kukabiliana na huyu mwanamke. Mwanzo naona ni msumbufu. Kwa hivyo master alikuja kumfunza hapa basi kijana mambo zingine.
Focus.
Master alikuja kufunza kijana hapa basi mambo zingine, cheki. Akamwambia nataka kukufunza basi namna ya to kill the force of gravity. Irwa ukiua force of gravity, force of gravity watazamaji ni ile kitu ambayo inafanyaga vitu zikae chini. Sasa kijana alifunzwa namna ya kukill force of gravity. Akiua force of gravity anaweza peleka chochote juu. Elwa mtazamaji, kama sio force of gravity hata sisi tungekuwa tunakaa kwa hewa. Unaona? Hatungekuwa tukipanda gari ama tukienda pale na gari ni kuruka tu. Unaona? Unaruka ukiwa Thogonoi unajipata uko Kawangware. Unaruka ukiwa Kawangware unajipata uko Majengo. Vivyo hivyo. Sasa kijana wakati moja basi manze kuamuka, kijana ashafunzwa. Manze alipata kila kitu iko juu. Cheki maneno. A flying toilet
And a flying chair?
and a flying chair?
Am I dreaming?
Hii ni ndoto kweli? Ai, Kanoni kuja kuja woi, kila kitu iko juu hapa mpaka miavuli na ziko peke yake. Kila kitu iko juu mpaka choo. Sasa huyu naye akilala amelala. Haamkagi. Akaumwa mapua. Ngee. Wapi? Anaumwa kabisa, anavunja damu na hamuki. Sasa mpaka manzi aliamua kumchoma miguu ili aamuke aone. Mwanzo mambo yenye yako hapa, manzi tu ndiye anaonaga. Jamaa yetu hajawahi yaona. Amuka bana. Wapi hakuamuka? Haamki. Bado amelala. Hai, manzi akaona sasa pengine amchome nini? Amchome fudhi. Hizi nywele zenye ziko karibu na makagari. Manzi aliamua kuzichoma, cheki. Welele yaye. Aliamua basi bila shaka pale kuzichoma. Ai. Kijana alipocheki akaona hapa basi kucheki. Gai. Haya. Kutumia zile nguvu zake akaweka basi bila shaka pale grasi kwa maji ya samaki stara kama hiyo, na kisha akazima jamaa wetu stara kama hiyo. Na jamaa alikuwa tayari basi nywele zimeungua, lakini alizima ule moto hapa basi stara kama hiyo kijana wetu Retro Budha. Good night, na akalala. Sasa jamaa aliamka na machungu, alafu manze cheki kwenda kuchukua maziwa kwa fridge inajileta yenyewe, cheki. Rrrr, inajileta, anaichukua ikiwa juu. Kukunywa kidogo akakumbuka, na hiyo maziwa imekuja namna gani? Ai, maziwa imekuja namna gani kwa mkono? Haya, sijaichukua ni hiyo ndio imejileta. Maga iko kwa moto ngoraga. Inawezekanaje hapi akianga huku kuna mtu nitaua. Mnawezaje nichoma fudhe zangu? Sasa akasema gai, wacha kusema gai, hakuna mtu mwingine anaweza fanya kazi kama hiyo. Wewe ndio umenichoma, unauliza nywele zangu nini? Manzi ndio akaona kumbe sikuwa naota. Haya, akapata basi hapa kuna tupape tunachezeshwa stara kama hiyo. Ha? Haro haro. Kuja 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 uone. Acha kuniambia nikuje nione. Unaniambia nikuje nywele zangu, akapigwa tena. Akatokea kwa lile lile dirisha. Oh yeah. Lakini ndio hoja kushtuka. Shika hii, weka pale. Ah, wacha kuna kitu nataka kuambia. Shika hii, shika hii. Sasa Manzi amestuka juu amegundua Little Buddha ako na nguvu za kipekee. Unaona?
Yeah.
Unafanya aje unapeleka vitu juu ya anga? Mwambie ni nguvu zangu. Sasa hata hawa kusimama walipelekwa juu angani. Tena force of gravity ikauawa kwa miguu yao.
It's all,
Hebu angalia kidonda kimepona.
You know you can.
Na wao bila kujua wakapelekwa juu. Cheki. Hakuna kitu kama hiyo. Mtu anawezaje kuwa na nguvu ati unaweza peleka? Kai. We, tumekujaje hapa juu na unaona hii ni fan. Tukienda zaidi ya hivyo tunakatwa vichwa. Wewe, nimejua huyu kijana ako na nguvu. Sasa akaanza kuambia kijana unaweza nisaidia na hapa basi kucheza karata. Kijana akamwambia never. Mwanzo sasa hapa basi wamegundua kabisa kijana ako na nguvu.
Numbers? No, I can't. Because I want.
Siwezi kusaidia kupata pesa juu hiyo itakuwa ni ukora. Niko na nguvu ndio sikatai.
Lakini siwezi kusaidia stari kama hii. Na kunipatia kunifanya nigeuze makaratasi iwe pesa. We, hebu acheni mambo ya pesa. Mimi nataka kuteremka niwe chini. Okay, teremka. Nda. Hai. Mwanza akasema bas, now we are rich.
Money. Why not? Because it wouldn't be fair to win the money. That way, because gambling is a game of chance, they will be using my powers to give me an unfair advantage. I'm sure it's all right. Of course, when I win the money, I help everyone out, and since I'll be doing...
Ya, nisaidie nipate pesa. Sitafanya kitu chochote mbaya. Lakini kijana alimwambia never. Kukusaidia ukacheza karata siwezi.
You haven't got a decent meal since you got here. Out.
Akawaambia okay, fanyeni hivi sasa ati ni kujaribu hapa basi kuingiza kijana box. Akamwambia ati atawapeleka out. Aliamua kuwapeleka out. May aliamua kuwapeleka out. Oh, kwa hivyo unakuwa na pesa nikataa unakataa kulipa deni. Kanoni aligundua May anakuwa na pesa anakataa kupeleka watu out.
Not that.
Haisu. Hata hivyo basi ikawa ni vivyo waliletwa out. Walikuja kucheza, cheki maneno.
Smile. Oh, there you are.
Sasa wakati wanacheza Kanoni aliweka mikono. Nilikuwa kwa basi bila shaka pale na manzi wetu May. Kumbe alivua mtu skirt. Nisaidie kujua namna venye naweza cheza kadi ni win. Tafadhali. Never ever. Wamekuja kujienjoy. Ina maana basi wamekuja Akavua mtu suruali. Inda. Guy, May nimekutoa suruali. Cheki, May ako na suruali yake, cheki. Ha? Oh, yangu niko nayo. Kumbe ni mama mwingine ametoa. Watu wako na tabia mbaya, unanitoa suruali kijana. Uone mimi ni walika na mama yako na unanitoa suruali. Okay. Alikuwa nadhani ni May. Lakini wakati huu hapa basi Cynthia Rothrock bado yuko kuruti kando anawaekea ulinzi. Hawana habari kwamba na kwa eti Cynthia Rothrock kwa ara zenye hizi manzi na anaendelea kuwaekea ulinzi shisha. Washalala. Cynthia Rothrock. Majangili nao ndio hawa wanajua penye ambapo Cynthia Rothrock anaelekea ndipo ambapo mtoi alipo. Walikuingilia shisha. Majangili. Cynthia naye anawatoa pale ambapo kijana alipo. Juu hataki wampate yule mtoi. Cynthia Rothrock. Owe wase Santa. Twende shisha. Cynthia Rothrock akabidhiana na wale majangili. Na bado anawatoa karibu na watoi. Karibu na yule mtoi, yani anawatoa karibu na yule mtoi. Cynthia Rothrock alianza cheki. Walala. Washalala. Cheki mani. Pato moja maskini Cynthia. Sasa ni kitanzi baina ya Cynthia na wale majangili. Vunjwa mguu. Live and cash. Pata na wewe. Mchunge sana. Kidogo wakaona kuna watu wanapita pita, kwa hivyo magaidi kabidi wajificha. Pia Cynthia akaamua kutamburuka. Sasa naye nyakati za usiku basi yule manza alikuja.
We draw 1, 2, 3, 4.
Oi, nisaidie tu na namba ya winning number. Kijana alimwambia never, sitakusaidia.
Forget it, okay?
Forget it, okay? Siwezi nikakupa namba ya kushinda, itakuwa ni mchezo mbaya. Kumbe kijana pale alikuwa ameweka ile karatasi inaonyeshana kwamba na kweti yeye wanted. May aliiona. 50,000
Oh, 50,000!
mbio mbio mpaka kwa wale magaidi.
Take us to...
Ni huyu mtoto mnataka bas, nataka hizo pesa.
50,000 isn't all that much money.
Lakini akawaambia mnajua 50,000 pesa kidogo, juu najua mnataka kutumia nguvu za huyo kijana mjitajirishe nazo.
Here then, huh?
Ha?
You want to use your special powers to make a fortune, right? That's what I think that it is, uh-huh.
Okay, how much do you want?
Unataka pesa ngapi? Half a million.
How about 1 million?
Ah, wacha tukupatia 1 million.
What do you take us for?
1 million? Ah, gojeni, unataka 1 million? Okay, nitakupatia 1 million saa hii.
No way. You crazy? How do I know you're going to pay me? Let me see the color of the money first. There's a $500,000 deposit, okay?
Yes, half a million iwe ni deposit. Okay. Yako ndio hii, kamata. Walimgeuka. Manzi alionwa wao. Wacha ati half a million aliwapeleka akiwa ametandikwa bila kupewa hata ndururu.
Oh, it's...
Right on time naye Cindy akaingia. Toka. Yaani kwani hauna hata manners?
Naingia kwa nyumba ya wenyewe na hata huwezi bisha mlango. No manners at all. Lakini Cynthia hapa basi ni kutumwa, ametumwa na master akuja mchukue Ritro Budha. Cynthia ni kutumwa, ametumwa. Cynthia Rothrock ametumwa hapa basi akuja mchukue Ritro Budha. Na kama ilivyo kawaida hapa basi lazima waweze kufanya haya. Nitwerere. Unaweza nyamaza tafadhali? Unaweza nyamaza? Okay, kimea imwenda komea. Aisu. Hata hivyo hapa basi bila shaka para kawa hivyo na akamwambia hapa basi ile kitu iko hapa basi amekuja kuchukua kijana. Kwa hivyo walianza kuomba. Mwanzo wasikia Cynthia ni mtumwa na Retro Buddha ni mwokozi. Na kwa hivyo ikawa basi walianza kubonga design kama hii, walianza basi bila shaka para kubonga design basi za Kibuddhism. Hii ni Kibuddhism. Kama venye unaweza patana na Wakorino upate basi Wagithioma sema roro saidia kiubarakata mayuro nano, hivyo ndivyo Wakorino wanafanyaga. Sasa hawa na wao basi wakipatana wataongea design kama hii Kibuddhism, wataswari, wataongea ili hapa basi Cynthia hakikishe kwamba na kwetu huyu ndiye Retro Buddha, na Retro Buddha hakikishe kwamba na kwetu huyu ndiye mtumwa aliyeweza kutumwa kuja hapa basi bila shaka kumuokoa. Kwa hivyo waliweza kubonga na wakazungumza. Waliweza kubonga hatimaye basi na wakazungumza Retro Buddha na Cynthia Rothrock. Checking.
Nothing I can do can change it. After all, I'm only a human being. Despite my special powers, I'm still just a little boy. You the people should understand that.
Of course I do understand.
So, did I pass the test?
Yes. You're the living Buddha.
You are the living Buddha. Sasa Kanoni ndiye anashindwa. Haya, mtoto no, sasa juu umekuja ukalala chini na ukaamuka unafikiri utachukua mtoto uende na yeye. Ha? Ha, hapa kuna kufa mtu. Wakati huo huo, hapa basi naye ndiye Umei ameonwa wo mbaya mbovu. Tunataka Retro Buddha. Wa! Kitanzi shasha. Kikaumana tena. Cynthia ako hapa kumwekea mtu ulinzi. Kwa hivyo lazima akabidhiana na wana majangri shasha. Lazima akabidhiana na wana majangri wanamtaka huyu mtoto. Okabawe. Sasa huyu Gifurafureki aliwachwa yeye tu ndiye anaweza kamata mtoi. Ndio huyu Gifurafureki. Miss, chunga hapa chini makagare. Makosa. Wololo yai. Gifurafureki akaona Little Buddha. Na nafaa kumfunga Little Buddha mpeleke. Gifurafureki. Ndio huyo Gifurafureki. Sasa nimekushika. Na huyo okaba Gifurafureki. Gifurafureki. Oh, kichwa. Yuaitwa Cynthia. Na Cynthia bana machizo. Cynthia Rothrock. Kamata tiki. Asante sana maridadi. Ra. Pozi kibisha. Wa. Umahepe shasha. Chunga. Kanoni. Manzari amekuja usaidie. Alikuja basi bila shaka para kashika mtoto stara kama hiyo. Majangili wako na haja na mtoi. Ha? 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 Okabawe. Chunga Kanoni. Cynthia Rothrock. Ai, chunga sana Cynthia, magaidi ni wadedri hawa. Kwenda kuchukua mtoto. Cynthia kwa mtaa. Oh, Imanza atafanya nini? Zubaisha gaidi na taa kisha mgonge makaga. Akaona kuna dirisha akaamua kuruka ahepe. Kwenda kuruka inda, kumbe dirisha ilitengenezwa. Amezoea akiruka anajipata nje. Kumbe sasa dirisha ilitengenezwa na jamaa wetu. Kijana wetu sana ajisaidie na kifurafuriki anamfuata. Kifurafuriki gonga mlango. Kisha kuamka tena Gifurafureki aligongwa tena. Gifurafureki ndio huyo. Kichwa inda walelelelelelele. Gifurafureki sasa wewe ndiye Gifurafureki utapenda. Gifurafureki. Ndipo kijana akacheki akaona Kanoni amechapwa sana. Mazi akakuja na kiti. Jangili. Inda. Kisha sasa akakamata jangili. Kanoni akaamua kupiga gaidi dondi. Unaona Kanoni akataimu apiga gaidi dondi. Kumbe gaidi akaondoka, Kanoni akamwekelea meno yake limu. Oi, sasa hii ni kusaidiana. Hii ni kusaidiana kweli waseia. Ah, kijana sasa alijama akachukua masufuria, visu, viti, mikebe, kitchen yote ikaitwa. Haya.
Vitu zinaenda juu. Wacha niende kwetu. We, vitu zinakuja zikuwa juu. Hebu angalieni. Shara, gongwa na zile vyombo stara kama hiyo. Gongwa na vyombo. Wao ndio walistuka. Kisha vuka na lile dirisha manzo wetu Cynthia Rothrock. Vuka na ile dirisha. Dirisha ni kama hiyo. Come on. Hapa hatuwezi endelea kukaa, wacha tufuate Cynthia. Cynthia Rothrock naye ndio amebeba mtoto na magaidi wanamfuata. Cynthia Rothrock. Magaidi wanamfuata na bado amebeba yule mtoi Rothrock. Cynthia Rothrock. Cheki venye magaidi wanapanda kuta bana. Wako na haja na huyu Ritro Budha. Naye Cynthia ameapa hawapi mtoto. Cynthia ameapa hatawapa mtoto. We achilia mtoto. Cynthia Rothrock. Welelelele lelelelelelelele. Cynthia Rothrock. Aish. Kisha pando wa juu. Manzina mtoi yako kwa mgongo. Yule Retro Budha. We, majangili nao wametumwa wahakikishe watapeleka yule mtoto. Maskini Cynthia atafanya nini? Chukueni mtoi we, chukua mtoto, chukua mtoto. Sasa cheki Mei. Sasa Kanoni akamwambia juu nimechukua mtoto na wewe basi nenda ukasaidie.
Why don't you help out?
Nenda ukasaidie. Nani? Mimi nikapigana na wanaume. Basi shika mtoto na uache upusi. Kanoni tena akakuingilia. Canon Lee. Wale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 . Oh, maskini Canon Lee anaonwa vita venye hujawahi ona. Cynthia. Cynthia Rothrock. Cynthia Rothrock. Kanoni chunga ndiye huyu Gifurafureki na akona bundu, akona silaha sasa. Gifurafureki akona silaha sasa. Cynthia. Canon Lee maskini. Oh yeah. Canon Lee. Sasa asiki ati ni polisi. Anapiga mdomo ati wiu wiu. Sasa anadanganya ati ni polisi. Tutafanya namna gani watauawa? Lakini kijana aliamua kutumia nguvu zake sasa. Kukakuja kandege kamekuja kumpea story. Yeye akaambia kandege this time, akafanya kandege kakakuja na watoto wake na watu wao, akatumia zile nguvu. Sasa ndege zikawa mingi. Hii ni magic ya huyu kijana wetu Retro Budha. Ndege zikawa mingi, zikawavamia. Cheki. Ndege zikawavamia. Mtu anakanyakanywa. Mtu anakanyakanywa. Sasa zikawa stop. Wale majangri. Wakati huo huo shasha, kijana nguvu zake zimepungua juu ya ile ndege basi na venye aliweza kuzirusha. Lakini ajabu ni kwamba na kuwa eti wakati huo huo, yani right on time, Ivo Cheng akakuingilia. Ivo Cheng alikuingilia, cheki maneno. Ivo Cheng alikuingilia. Ai, Ivo Cheng alikuingilia na zile nguvu zake, ndio unaona sasa mpaka amegeuka kaanza kuwa kimonster. Ameanza hapa basi bila shaka pale kuwa kimonster. Wolele yaye. Ameanza kuwa kimonster. Akavuruta basi mtoi na nguvu zake. Oye. Ritro Budha mikononi mwa Ivo Cheng.
Like that.
Anataka kuconquer the world. He wants to take over the world. Akona nguvu zingine extraordinary. Hawa wakagongwa stara kama hiyo, na hivyo Cheng akachukua mtoto na akatamboroka na yeye. Cheki kwanza venye anaenda. Akakosekana. One very big mistake.
Fault. Sorry.
You want sorry?
Wewe kwanza dia ambayo ulienda kuita magaidi. Okay, sorry, sasa hata mkiniua ni bure tu. Juu ya kuhusika, kwa sababu ya hiyo ulihusika, tunarudi upande wa China. Tunarudi upande wa mainland China tukaokoe Ritro Budha. Mimi sitaki hao watu wengine mpaka weusi wa green. Upende usipende, tunaenda pamoja.
Master,
Hata hivyo spirit ya master ilichomoka na ikamwambia hapa basi Cynthia Rothrock, we malaria nao.
I failed you.
Uka.
Wanaongea na nani?
They have taken him back to the temple. If you hurry, you may be able to save him in time.
Ya, wamepeleka Little Buddha hapa basi kwa temple. Kwa hivyo ni uharakisha hapa basi uende kwa mtoi. Okay, wewe na wewe muende, mimi nibakie hapa, asantini. Ukaba mwano, unabakia ukifanya nini? Kwa temple sasa. Kijana aliletwa. Sasa hapa basi aliamua kumaliza nguvu. Mwanzo yako na nguvu za kishetani. Baada ya kutumia lile jiwe vibaya. Lile jiwe lilifaa kuwekwa hapa basi bila shaka pale kwa nini? Kwa kanisa, yani lile yai lilifaa kuwekwa hapa kwa kanisa watu wao wakiabudu. Lakini yeye alipasua lile yai akalikula. Kwa hivyo akageuka akawa kimonster. Mpaka damu yake basi ni ya green. Damu yake ni ya green. Ile damu yake ambayo iko na umonster ikapewa kijana wetu Little Buddha. Woye yai. Na wakaambiwa wahakikishe huyu kijana hatapatwa na miale ya jua. Mwanzo akipatwa na miale ya jua, miale ya jua itaweza kumuongeza nguvu. Kwa hivyo akae hapa hadi nguvu zake zote ziishe. Nerwa Little Buddha nguvu zake zikiisha, Ivo Cheng ana conquer the world. Mwanzo atakuwa na nguvu kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumstop. Atakuwa na nguvu zingine deadly sana. Waona sasa leo hii anaweza mpaka kupaa juu angani. Amekuwa mdidri huyu Ivo Cheng.
I've done all that I can, so,
Kwa hivyo sasa nimefika hapa, nyinyi ingieni. Meya aliambiwa you have three choices. Sikiza zile choices alipewa ati hapa basi za kuandamana na akina Cynthia. Sikiza.
Three choices. One, you come in with us. Two, we go in with you. Or three, we all go in together.
Yeah. Utafanya nini? Uandamane na sisi, ya pili utufuate, ama ya tatu hapa basi twende. Sasa chagua moja. Na yeye hakuwa anataka kuandamana na hakuwa anataka kuingia huku ndani, juu anaogopa. Ndipo alicheka kuna oh, ndio kale kamchoro kenye kijana anachoraga kila siku. Na utanyamaza, utanyamaza. Manza kambo sasa utafanya hivi, nitafanya magic. Magaidi waone kama sisi tuko wote watatu pamoja na wewe, lakini hiyo ni magic. Ndio mimi na Canon ni twende tukaokoe Little Buddha.
Understand?
Sasa hii ni magic. Uko peke yako, lakini wao wataona kama tuko watatu. Na pia wewe utaona kama tuko watatu, lakini utakuwa peke yako. Kuja hapa nifanye magic. Sasa cheki ile magic. Manza alikuja akiwa amejijaza. Ako peke yake, lakini hawa wanaona kama wako watatu. Hiyo ni magic.
I'm talking to you! You better tell your master to come out! I'm challenging him to a fight!
The master against the three of you? Why, you're committing suicide! Ha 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 ha!
So you
think I came here unprepared? Well, you couldn't be more wrong! I'm sure gonna teach you monks a thing or two. It's you who better be prepared to die now! Ha!
Hey!
Huh? Kwani mbona hawa watu wanafanya kila kitu pamoja? Sasa magaidi walishindwa, lakini huyu ni mtu mmoja, hizi zingine basi ni shadow. Hii ni magic. Hiki ni kifumba macho. Kujeni. Mnaogopa, kujeni.
We don't need him.
Hatuhitaji master kupigana na nyinyi, lakini nyinyi kujeni hapa.
Afraid. And just to prove it, I'm gonna come down now.
Na manze uko peke yako uchunge. Na hapa kuna mashimo. Hapa kuna mashimo manzi, na ukianguka utaona moto. Seming seming kwanza. Ewe. Ako peke yake achunge. Tena seming seming. Ai, wewe. Kaona ataanguka kisha sasa ni kujifanya na kama inda. A a a a inda wewe salala kijana. Ai, sasa hapa basi ai mpaka moja na kanyaga kwa hewa na anguki. Kwani kuna nini? Kidogo piga manze moja, lakini manze ako peke yake, zile zingine ni hapa basi ni vivuri. Mwanzo Cynthia Rothrock wamejifanya invisible na wanataka kuja kumchukua Little Buddha. Mwanza akajifanya amededi, lakini wakikanyanga pahali kunaonekana, unaona pahali wamekanyanga. Kwa hivyo walionekana ndio hawa washiki. Nilikwambia basi Mei alikuwa peke yake, hizo zingine basi ilikuwa ni magic. Cynthia unataka kumwokoa Little Buddha awache kuisha nguvu, lakini kumfikia Little Buddha lazima wakabidhiane basi na hawa majangri. Majangri na ambao basi bila shaka pale ni hatari kubwa tena zaidi upande wa mkono. Cynthia Rothrock Canon Lee na yeye ndio huwa basi upande mwingine kwenda kuchukua Retro Budha. Alivamiwa maskini wa Mungu, kwenda kumchukua Retro Budha, maskini amevamiwa. Canon Lee, maskini wa Mungu, Canon Lee jitu liko na nguvu. Cynthia Rothrock upande mwingine, Cynthia Rothrock. Ai, kuna nini? Cynthia Rothrock hapa ni Didri ni kubaya na nini? Maskini Cynthia Rothrock. Walelelelelelelele. Ai, Cynthia Rothrock mishoni ni kumchukua Retro Budha, lakini wapi? Magaidi wameharibika hawa, majangili wameharibika. Ai, ai, chukua mchanga kisha pata wao mateke shasha. Cynthia Rothrock. Ai, ameona majangili wamezidi hawa, majangili wamejam, na yeye pia basi amecheki akaona hawa watu watamaliza. Sasa manzi alibakia kuwa peke yake. Bash, asante sana Mei. Mei akaamua kuja kumchukua Retro Budha, lakini spirit ya master ikamwambia fanya hivi, ukitaka kumsaidia nenda utengeneze shimo pale juu, miale ya jua iingie imulike Retro Budha. Mwanzo sasa Retro Budha hana nguvu, amekunywa dumu, amekunywa sumu, hana nguvu.
Wait. Right. Climb up the slope near the top of the cave, and once there, let the sun shine in.
Over there!
Let the sun shine in. Sasa manzi apande, afungulie hapa basi miale ya jua iingie basi imumulike hapa basi kijana wetu. Okay, bas. Sasa hapa lazima aruke. Guy, lazima niruke. Oh. Kumbe master aliamua naye kuingia ndani ya Canon Lee. Mwanzo Canon Lee atamalizwa. Cheki una design anaruka. Cheki. Okay. Koroga koroga. Okay. 1 2 3. Ako papo hapo na ati ameruka.
It's too high!
Oh, concentrate and I'll help you out.
Okay, ninaingia ndani yako, tupige hawa watu tukua pamoja. Na usiringe, sawa? Okay, tuko pamoja. Asante sana bash. Canon Lee kuwa na spirit yake Master Shasha. Canon Lee ndani yake kukiwa na spirit ya Master. Haya. Kwani naweza kuwa mdedri? Canon Lee. Haya. Washalala. Wabe master, kumbe mimi ni mdedri. Nimekuambia usiringe, ukiringa utapigwa. Alilinga, akaambiwa tuko pamoja lakini uchungu ni wewe unasikia.
Really?
Twende shasha. Master ako ndani yake.
Here I go!
Okay. Rogging akafunga. Imagine anaruka kwa amefunga macho. Oh yeah. Mei taabu manoso manoso. Hata hivyo sasa ni ang'ang'ane kupanda cheki. Wapi? Anang'ang'ana kupanda lakini wapi? Anashindwa. Kumbe jangili Gefurafuleki alimuona. Ndiye huyu Gefurafuleki. Ha? Akapiga manzi mshari ya Saidongi. Manzi alipanda hapo kama amewekwa mafuta cheki. Kudungwa. Alipanda mbio. Washala, ni kama aliwekwa mafuta. Akatoa kale kamwiba stari kama alikuwa na wale taka kumuingia vizuri. Kisha nataka hapa basi kufungua araizi. Mamawe zikagonga kifurafuleki kumteremsha. Wakati huo huo Kanoni